Rahim. Kwa majina naitwa Sheikh Hassan Umar. Mimi ni National Treasurer wa CIPK, Council of Imam and Preachers of Kenya. Tuko hapa kama viongozi wa kidini kuizungumzia ile mambo ambayo inatukabidhi nchi yetu. Majua Kenya na ulimwengu kwa ujumla tunapita wakati ngumu, wakati ngumu sana, wakati ambao kuna corona, kuna janga la corona. Watu wengi wamekosa kazi, watu wengi wamepoteza makazi zao, kuna wagonjwa wengi, kuna shida mengi, kuna Wakenya waliokufa na Wakenya ambao hali yao ni mbaya. Hivi sahihi wakati kama huu, nchi nyingi watu wao wanashughulika kuwasaidia wananchi wao, vipi wanaweza kusaidia. Kwa hivyo sisi kama viongozi wa kidini tunasema huu si wakati wa kushughulika mambo ya kisiasa na mamlaka na wadhifa. Majua Wakenya zaidi ya 900 wako na maradhi ya ugonjwa ya korona, hawana madawa, hawana usaidizi, hawana namna. Hivi saa hii madaktari wamegoma kwa sababu ya kukosa vifaa ya kujikinga kutokamana na hii janga. Manasi wamegoma kwa sababu ya hali kama hiyo, na wengine wamekufa na wamepoteza maisha yao. Tunashangaa sana viongozi ambao waliochaguliwa, badala ya kuangalia hali hii vipi watasaidia Wakenya, wanaangalia vipi watapata mamlaka, vipi watakuwa na cheo, vipi nitafanya nini baada ya mimi kumaliza muhula yangu. Hii ndio kazi ambayo inaendelea Kenya, ambayo inaonyesha ni ubinafsi na inaonyesha si sawa. Sisi tunashangaa sana wale ambao wanaimba nyimbo ya ambayo inaitwa BBI. Hatuoni kama kuna faida yote wala mafaa yote BBI. Hivi saa hii Kenya inataka kuangaliwa wagonjwa wanasaidiwa vipi. Angalia wale ambao wanakwenda kila siku, wanaenda kwa Mombasa Cement kuchukua mkate na kuchukua unga sima. Wanatoka wapi? Mombasa, kila sehemu wanatoka ili apate unga moja na apate mkate moja. Wanatembea masafa mrefu kuonyesha Wakenya shida walionayo, badala ya kuangalia hawa ambao pengine Januari shule inafunguliwa, hawajui watoto wao watapeleka vipi na kazi hawana. Leo watu wanafikiria mambo ya BBI. Mimi nashangaa sana mtu kama Raila Odinga ambaye alikuwa anajiita mtetezi. Raila juzi anawaambia madaktari, vumilieni kwa sababu nchi haina pesa. Lakini Raila anasema mambo ya BBI kufanya kura ya maoni, yuko tayari kutumia 14 billion. Hii 14 billion kwa nini isitumike kusaidia wagonjwa? Kwa nini Wakenya silishwe chakula? Lakini haangalii kwa sababu wanaangalia mamlaka yao. Kwa hivyo tunawaomba Wakenya, lazima tuamke, lazima tukatae. Hiyo si haki, hiyo si sawa. Madaktari wanavyofanya ni sawa, wagome ni sawa, kwa sababu lazima waangaliwe. Kenya tunavyoelekea ni vibaya, njia tunapeleka Kenya si sawa. Hawa viongozi wawili Uhuru Kenyatta na Raila Odinga, mimi nataka niwaambie waogope Mungu, wajue kuna kifo, hii dunia haitadumu. Hivi mambo mnavyofanya si sawa. Wakenya wengi hawana raha, Wakenya hawana utulivu kutokamana na mambo haya. Kwa hivyo BBI lazima isimame. Nyimbo ya BBI isimamishwe, na mtu yoyote ambaye anaimba nyimbo ya BBI ni mtu ambaye hajali Wakenya na ni mtu ambaye hana kazi na Wakenya. Kwa hivyo sisi kama viongozi wa kidini hatuungi mkono BBI, hatuko pamoja na wao, na kama tutapata watu wa kupinga, sisi tunataka kuunga mkono ya kwamba lazima wakataliwe, lazima wakatae Wakenya. Sisi tunashangaa siku za nyuma Raila Odinga na grupu yake walikuwa wakilalamika ofisa ya utawala kutumika ni makosa. Walikuwa wakisema leo mambo ya BBI machifu na DC na madio wanatumika. Hii ni haki gani? Hii ni usawa gani? Kwa hivyo sisi tunawaambia Wakenya, Wakenya lazima waamke, lazima Wakenya waamke, lazima tukatae Ile mambo ambayo haiko sawa, mambo ya BBI haiko sawa, ni dhulma. Wao wanasema lengo lake ni kuunganisha Wakenya. Hakika si kuunganisha Wakenya. Angalia ile vita ambayo imetengwa, wanapewa kina nani? Pesa wanapewa kina nani? Hakuna kuunganisha, bali ni kugawanya Wakenya. Kwa hivyo sisi kwa niaba ya viongozi wengi tunasema BBI lazima isimame. Kwanza tushughulike manzo mambo ya wagonjwa, tushughulike mambo ya madawa, tushughulike Wakenya tunaweza kuokoa vipi. Januari shule ikifunguliwa watoto wetu watakuwa hali gani? Kipia tunataka kuomba KEMSA, wale waliokula pesa ya KEMSA lazima washikwe. Sisi tunaomba, mara nyingi tunaambiwa mambo ya ufisadi na kukanywa ufisadi, lakini tunaambiwa kuna mabilionea kwa pesa ya KEMSA. Wale wamekula wajaza akaunti zao, na Wakenya wengine wanakufa kwa ajili ya kukosa panadoli. Hii si sawa. Sisi tunataka kuona walioiba, ambao baadhi yao ni viongozi wanasiasa ndani ya hizi vyama, lazima washikwe na wachukulie hatua. Hapo ndio Wakenya wataweza kutulia. Bila hiyo, sisi tunazidi kueleza Wakenya lazima wajue haki yao, lazima wajitetee haki yao. Shukran jazilan.
Kwa majina naitwa Muhdhar Khitami ambaye ni Deputy Chairman wa Supreme Council of Muslims of Kenya. Niko hapa na tuko hapa na members wa SUPKEM, tuko hapa na members wa CIPK, tuko hapa na CICC, Coast Interfaith. Yote tumekuja kwa sababu ya kuungana, ya kuonesha kwamba hisia tuzitoazo ni zetu sote. Serikali ipate kufahamu kwamba sisi hatukuridhika nayo. Tumwambia Rais, wewe uliapa kiapo kwamba utailinda nchi hii, na mojawapo ni kuwalinda wananchi. Wananchi leo ni wiki hawana matibabu kwa sababu madaktari wamegoma, na wamegoma hakuna mishahara, wamegoma zile pesa zao pia zakatwa bila wao kujua, na mambo mengi. Hivi leo yasikitisha, madaktari wafanya maandamano. Ilikuwa isiwe ni madaktari, ni watu wote wafanye maandamano, kwa sababu ni kiungo muhimu sana madaktari, haswa kwa wakati huu ambao kwamba majanga hili limeenea, kuna kila aina ya maradhi. Coast General si ya Mombasa, ni ya Coast nzima. Wagonjwa wamekuja kutoka kila mahali, leo hawana madaktari. Na sababu ni nini? Sababu ni kwamba hawajalipwa wala hawatolipwa. Sababu ni nini? Sababu ni kwamba serikali haina pesa. Sababu ni nini? Sababu ya ufujaji wa mali ya umma. Serikali imekuwa haina tena pesa. Wamechukua treasury juzi pesa za kuverify BBI. Piga kelele wataka 400 million kufanya verification ya forms za BBI. Jambo la kusikitisha sana. BBI ikiwa hakuna, hakutokufa mtu, lakini madaktari wakiwa hakuna, watu watakufa. Twaweza kuishi bila BBI, bali tukiwa na BBI ndio mambo yatazidi kuharibika, itakuwa msege mnege. Kwa hivyo twawaambia solution ya nchi hii sio BBI. Solution ya nchi hii ni kuangalia zile essential services zapatikana. Madaktari lazima warudi, Walipwe, ziangaliwe namna yoyote zile pesa za BBI na zile pesa zilizoliwa za KEMSA zitukuliwe, wapewe madaktari. Madaktari ni lazima warudi kwenye kazi zao na sio kutishwa ati kuandikwa madaktari mengine, haitowezekana. Mtawaandika hamuna pesa, mtawadanganya watu wengine, hawatodanganyika. Kwa hivyo tuwaambia serikali, BBI sio solution ya nchi hii. Lazima madaktari waangaliwe, lazima, kwa sababu Januari twaanza kufungua mashule. Hali ni hivyo, na yasemekana wave 3 iko njiani aja. Nchi nyingine wameshaanza lockdown ya wave 3. Spain, Fransa, kila mahali. Saudia, Oman wamefunga mpaka boda zote kwa sababu waogopea ile wave 3 itakayokuja, yawezekana kuwa nchi leo wenda mbio juu chini watafuta vaccine ya kuwadunga watu wao. Sisi twenda juu chini twataka BBI. Nchi zote watu wako kwenye vaccine. Ukifungua mitandao nchi zote ziko kwenye vaccine, lakini Kenya haiko kwenye vaccine, iko kwenye BBI. Kwa sababu ya tamaa, kwa sababu ya ukosaji wa hisia ya kibinadamu kwa viongozi. Hawa si viongozi, hawa ni wawakilishi ambao kwamba wameweka matumbo yao, njaa yawasumbua, wana ugonjwa wa kutaka ukubwa. Kwa hivyo binadamu afe, wao wabakie. Lakini hii itakuwa ni mbaya sana. Rais, twaomba sasa hivi uipostpone BBI, tuangalie janga lilotukabili.
Haya, asante. Na mimi nawasalimu sana. Majina yangu ni Kasisi Stephen Mbugua. Mimi ndio secretary wa sub-county ya Mvita katika Coastal Interfaith Council of Clergy, CICC. Ni huzuni kweli tunaposimama hapa kama viongozi wa kidini na malalamishi mengi yanayohusu viongozi wetu. Mungu ana preserve maisha ya kila mwanadamu, awe ni daktari, awe ni muuguzi, awe ni nani, Mungu anajali sana maisha ya kila mwanadamu. Nchi yetu yajulikana kama nchi ambayo yamuogopa Mungu sana, lakini yale ambayo yanatendwa na viongozi wetu ni kinyume na vile ambavyo watu wa Kenya wanajulikana. Neno la Mungu lasema wasiwasi kwamba katika kitabu cha Mhubiri, Proverbs 21 verses 31, inasema hivi: farasi huandaliwa kwa ajili ya siku ya vita, lakini matokeo yako mikononi mwa Mungu. Ni kusema vipi? Kama ni madaktari wetu waandaliwe vizuri wanapoenda kuwahudumia wagonjwa wa COVID-19. Wauguzi wetu pia, clinical officers pia. Lakini sasa tuwaona wameachiliwa, wanalalamika, wanataka PPEs ambazo haziko. Nani ambaye amewaandaa? Afadhali wawe wameandaliwa, wamepewa kitu ya protection, lakini tuache matokeo kwa Mungu. Lakini sasa wameachiliwa. Wanapogoma, wanapoachilia watu, ni haki yao, kwa sababu pia watakapoenda kujihusisha pia maisha yao yako hatarini. Kwa hivyo umuhimu mkubwa sana ambao tumeipatia BBI Kenya, hatuelewi ni nini BBI. Hatuielewi kabisa, Wakenya hawaielewi.
Inasukumwa katika koo ya Wakenya kwa lazima, na kama itafanya mambo mengine Kenya yasiendelee sababu ya hiyo BBI, afadhali Wakenya basi wakataane nayo. Na ninaungana na viongozi wenzangu ambao wamesema afadhali Wakenya nao pia waungane kwenda barabarani na kusema haifai. Asanteni.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kwa majina mimi ni Athman Ali Akbar, ni mwenyekiti wa Supreme Council of Kenya Muslims Mombasa Region. Yangu itakuwa mafupi, ni msisitizo tu wa yale ambayo kwamba yamezungumzwa na wenzangu hapa. Ni jambo la kusikitisha kusema kweli, tunapoiangalia hali ya raia wa Kenya wa sasa, namna ilivyo chini kimaisha. Maisha ya raia wa Kenya yamedorora kwa namna ambayo kwamba haiwezi kuzungumzika. Lakini kinyume chake, baada ya kwamba serikali itilie maanani hali ya maisha ya Mkenya, inajaribu kuleta mambo ambayo kwamba hayamfaidi Mkenya. Manake tunapoiangalia hiyo BBI mpaka sasa, twaona kwamba yamfaidi mwanasiasa zaidi kuliko kumfaidi Mkenya. Na Mkenya ajua nini kuhusu BBI? Mkenya wa kawaida ajua nini? Ambaye kwamba asilimia kubwa ni wale ambao kwamba hawajui kusoma Kiingereza. Mpaka sasa haijatolewa Kiswahili kwa yule ambaye kwamba aweza kusoma Kiswahili akaona kwamba naye akaelewa kwamba kuna vipenge hivi vitanisaidia mimi au kuna vipenge hivi vitandhuru. Imeachwa vile vile Kizungu. Si hivyo tu, civic education imefanyika wakati gani? Watu wakaelimishwa, wakajua kwamba wafanya nini. Kwa hivyo ni jambo ambalo kwamba serikali wanatumia kifua kulileta kwetu, na nitaungana na wenzangu hapa kusisitiza ya kwamba Mkenya ni sharti aamke, asinyamaze, ni sharti azungumze kama sisi tulivyotolea hapa kuzungumza, ni sharti naye aamke, azungumze, atoe hisia zake. Bila hivyo Wakenya watadhurika. Manake nafika wakati sasa mtu anakaa chini anafikiria, hawa viongozi wetu au hii serikali yetu inapelekwa na viongozi ama inapelekwa na majambazi, watu ambao kwamba hawataka kusikia lugha, hawataka kutathmini, kuangalia hali ya Mkenya wa kawaida. Wanaangalia hali zao tu za kisiasa na hali zao za kimapesa. Hili ni jambo ambalo kwamba haliingia akilini na hatuliungi mkono, na haya masala ya BBI hatuyaungi mkono sisi kama Supreme Council na wenzangu hapa ambao kwamba tumejumuika pamoja. Mpaka hapa nitakoma.
Kwa jina ni Said Issa Muhammad, Vice Chairman wa SUPKEM Mombasa County. Mimi nasema hivi, Kenya inaongozwa na katiba. Tumeshaunda katiba nyingi hapa Kenya. Kile ikiundwa tunaambia ni nzuri. Kile ikiundwa ni nzuri. Mbona ibadilishwe? BBI inakuja kwa sababu pengine kuna kasoro huku nyuma zilizoonekana. Sasa kwa tutabadilisha na Kenya ni nzuri? Kama Kenya inapelekwa na katiba, kwa nini ibadilishwe hii katiba ienze kwamba kuna kasoro? Na mbona tukiunda kitu hawa nyuma hawa hatuwashauri sisi? Tunakaa mimi na fulani tunatunga watufuate, ipende wasipende. Ndio maana tunavyoiona Kenya. Juzi tulipoteza mama mjamzito, baada kwamba yaumwa atakujifungua, akaenda Port hakuna madawa wala hakuna daktari. Coast General haina daktari, akafia barabarani. Hii ndio hali ya Kenya tunavyotaka ishi, na hao napigaji kura. Wakati kura ikija tunaoana, lakini watoto wa viongozi wako pale pale. Kisha wale wanaokufa hakuna mwenye kuwafidia. Leo watu wako kaburini wamekufa kwa sababu ya Raila na Uhuru, kisha wale wale wanakuja tuweke BBI. Hii si maana kwamba inatuhusu sisi. Kwa sababu ni ukweli. Sisi viongozi wa chini, wa raia wa chini hawaoni umuhimu wa BBI. Tumeshaelezwa hapa, madaktari kwani wagome na katiba ipo? Kwani raia wanapokunya ardhi na katiba iko? Kwani watoto wa shule hivi sasa wako majumbani? Kwani kuna Kwa nini wasiunde vitu ambavyo kwamba lao yule mtoto mdogo atakuwa na ataipenda ile serikali? Lakini hata mtoto mdogo leo alaumu serikali, barakoa zi wapi? Kwa nini tutafute barakoa? Kwa nini sizilete janjani? Mbona zauzwa? Sasa haya mambo ni pesa, kumbuke zinatoka kwa serikali. Sasa kama pesa hakuna kumlipa serikali, kumlipa daktari, kwani pesa hiyo hiyo inakwenda kwa watu wengine? Mimi sisi hatuungi mkono. Mimi kama vice chairman nawakilisha Changamwe Jomvu. Hii ni SUPKEM. Kama kuna maoni ya mtu mwingine ambaye kama anayaleta, hiyo ni maoni yake. Lakini sisi kama viongozi wa kidini hatukubaliani na BBI hata siku moja, na akailazimisha tutaimwaga chini. Wala salamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina ni Mahmud Abdullahi, ni Secretary General CPK Mombasa County, na wewe ni CSC Chairman Mombasa County. Mengi yamezungumzwa, lakini mimi nataka madaktari wawe kama mwili mmoja, kama mwili mmoja. Hata wale wa private pia wagome, ili wale wenye mapesa na wasikie uchungu kama hawa ambao hawana pesa wanavyosikia uchungu na kupata shida katika kutafuta matibabu. Wakiungana madaktari wote wakiwa kitu kimoja, na serikali nayo itasikia na kuweza kuwatimizia mahitaji yao. Wassalamu alaikum warahmatullah.